Je, mtu kutoka nyumbani kwake kwa nia ya kwenda Madina kuzuru kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la faa ama halifai? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ba'd. Ndugu Waislamu, kwenye darasa yetu ya sira tulifika kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alomwambia Muadh bin Jabal wakati akimshindikiza kwenda Yaman, akaambia: ya Muadh, asa an la talqani ba'da ami hadha wa la'allaka an tamurra bimasjidi wa qabri. Fabaka Muadh radiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadh bin Jabal wakati akimshindikiza kwenda Yaman kwamba ewe Muadh, huenda usikutane na mimi tena baada ya huu mwaka. Ukishakwenda Yaman, ni habari ya kifo changu ndio itakufikia, lakini kukutana tena itakuwa hakuna mpaka siku ya Kiyama. Akamwambia, walaallaka an tamurra bimasjidi wa qabri, na utakapopata habari ya kifo changu ukaja Madina, upite kwenye msikiti wangu na kwenye kaburi yangu. Sasa katika somo ambalo limepita tumesema kwamba hii leo inshallah tutajaribu kuzungumzia suala tata ambalo liko na utata kati ya wanavyuoni kwamba je, mtu kutoka nyumbani kwake kwa nia ya kwenda Madina kuzuru kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la faa ama halifai? Wako baadhi ya wanavyuoni wanaosema kwamba ni makosa kutoka nyumbani kama ni mbali, pale unaishi na kaburi ya Mtume ni mbali, ni makosa kutoka nyumbani kwa nia ya kwenda kuzuru kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako baadhi wanasema ni makosa na wako wanaosema si makosa. Na kuna mwanachuoni ambaye ameuliwa kule Syria ndani ya msikiti akiitwa Muhammad Said Ramadhani Al-Buti. Huyu mwanachuoni siku moja nikisikiza baadhi ya darasa zake alisema kwamba mtu wa kwanza kabisa alosema kwamba kutoka nyumbani kwako kwenda Madina kwa nia ya kuzuru kaburi ya Mtume ni makosa, mtu wa kwanza amesema ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ndiye mtu wa kwanza kuja na hii kauli. Haya maneno nimeyasikiza katika darsa ya mwanachuoni Muhammad Said Ramadhani Al-Buti. Akasema kwamba wale wengine wote wanaokataa na kukataza kwenda kuzuru kaburi ya Bwana Mtume wanafata huyo Ibn Taymiyyah, lakini kabla yeye hakuna mwanachuoni ambaye amekataza. Kisha watu wa tariqa ni watu wamelelewa na adabu na heshima ya kuwaheshimu wanachuoni. Huwezi kumsikia mtu wa tariqa akimtusi mwanachuoni yoyote, huwezi kusikia, kwa sababu wamelelewa kwamba ni waheshimiwe.
Al-Buti baada ya kueleza haya maneno kwamba mtu wa kwanza ambaye amekuja na kukataza kwenda kuzuru kaburi ya Mtume, halafu wengine ndio wakafata. Aliposema haya maneno akasema, lakini simfanye Ibn Taymiyyah kwamba ni fasik na wala simtoi kwenye dini nimfanye ni kafiri. Akasema la, akasema Ibn Taymiyyah ni mwanachuoni, na akasema kwamba ijtihadi yake amefanya. Akasema na kulingana na mimi Al-Buti amekosea. Akasema lakini bwana Mtume anasema yoyote mwenye kufanya ijtihad akakosea akona thawabu moja, na akifanya ijtihad akapata akona thawabu mbili. Kisha akasema haya masala ya ilmu tuna nini tunayazungumza, wala hatumkosoi ama kumtoa kwenye dini tuseme yeye si mwanachuoni wala si Muislamu. Akasema ni mwanachuoni tena anategemewa katika dini, katika ulimwengu wa Kiislamu. Akasema lakini kulingana na yeye Al-Buti fatwa yake hiyo ni ya kimakosa. Sasa kwenda kumzuru Mtume inafaa ama haifai? Tuanze na wanaosema kumzuru Mtume alayhi salatu wasalam inafaa, hoja zao ni gani? Wanasema kwamba mashruiyatu ziara kabri nabii ni kwamba kuna mashruia ya ziaratul qubur, yaani kwamba kule kwamba inafaa mtu kutoka nyumbani kwake anaenda Madina kwa nia ya kuzuru kaburi ya Mtume, ni kwamba ni jambo la faa na ni sunna, kwa sababu Mtume ameeleza masala ya ziaratul qubur. Mfano, Mtume alayhi salatu wasalam amesema kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha fa innaha, katika riwaya ya Imam Tirmidhi akasema fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Imam Muslim alipokea mpaka hapa kwamba kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha, rawahu Muslim. Imam Tirmidhi akaongeza mbele fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Mtume alayhi salatu wasallam anasema nilikuwa nimewakataza kwenda maziarani kutembelea makaburi, lakini sasa nendeni. Kwani kwa nini naambia muende makaburi? Mkienda mkiyaona mnakumbuka kwamba kufa kuko na hapa tutakuja. Kwa hivyo nendeni. Na Aisha radhiallahu anha anasema kila inapokuwa ni siku yake yeye ya Mtume kwenda nyumbani kwake, amesema yakhruju min al-layl ila al-baqi'. Mtume alikuwa anatoka usiku mwingi anaenda kwenye makaburi ya Baqi. Kisha Aisha anasema Mtume anazungumza na watu wa makaburini kule, anawaambia assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa atakum ma tu'adun ghadan mu'ajjalun wa inna insha Allah bikum lahiqun Allahumma ighfir li ahli baqi'il gharqad, rawahu Muslimun. Na Aisha anasema kila inapokuwa ni siku yake yeye, na katika riwaya kila ikiwa ni siku ya Jumamosi, Mtume alayhi salatu wasalam anaenda kwenye makaburi ya Baqi, anawatolea salamu, assalamu alaikum dara qaumi mu'minin, Mungu awaondoshee maudhi ambayo yako kwenye hizi kaburi, nyinyi ambao mko ndani ya huu mji ambao ni wa Kiislamu. Kisha anawaambia wa atakum ma tuadun, yale yenye mlikuwa mkiambiwa yashawafikia. Mlipokuwa duniani mlikuwa mkiambiwa kufa kuko na kaburi iko, mtu atapelekwa ndani ya kaburi, na sasa mshakufa na mko ndani ya makaburi. Kwa hivyo yale yenye mlikuwa mkiahidiwa mshayapata, na kama ni neema mtu ashaanza kuziona zile neema, na kama ni kinyume cha hapo pia anakuwa anaona. Kisha anaendelea anawaambia ghadan muajjilun, Kungojea siku ya kesho ya Kiyama. Lakini kufa mshakufa na mshaingia kwenye makaburi, sasa mnangoja siku ya kesho ya Kiyama. Anawaambia kwamba wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na sisi baada ya muda mfupi tutakuja kukutana na nyinyi kwenye haya makaburi. Mtume anainua mikono anamwomba Mungu, Allahumma ighfir li ahli Baqi al-Gharqad, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe watu waliozikwa hapa Baqi. Na kwa sababu ya hadithi ikawa kila mtu kule Saudia anataka akifa azikwe Baqi. Kwa sababu nini? Mtume aliomba maghfira kwa watu wa kuzikwa wapi? Pale Baqi. Hii ni hadithi moja ambayo inaeleza kwamba kuzuru makaburi ni jambo ambalo lafaa. Wa qabru nabii qabrun min alqubur, na kaburi ya mtume pia ni kaburi kati ya makaburi. Kama kuzuru kaburi nyingine inakubalika, je, kuzuru kaburi ya mtume ndio inakuwa haiwezi kubalika? Kuna mwanachuoni anaitwa Abdallah, Sheikh Abdallah Al-Ghuainama, jina kama hilo nimesahau kidogo, anasema ziaratul qubur iliwekwa kwa sababu mbili: an yatadhakara al-insana ma'alahu, an yatadhakara al-insan ma'alahu wa anna marjahu ila al-qabr. Ni kwanza mwanadamu anapoenda kuona zile kaburi atakumbuka kwamba kuna kurudi pale. Anapokumbuka kwamba kuna kurudi pale na kuna kuingia kaburini, akasema fayatuba, atafanya tauba, kwa sababu ataona kwamba hawa wenye wako hapa wote tulikuwa nao Biafra, tulikuwa nao California, tulikuwa naye Mombasa huyu, tulikuwa naye Nairobi huyu, lakini sasa amezikwa hapa. Saa hizi hawezi tena kuswali wala kutoa zaka wala kufunga Ramadhani. Anapokumbuka haya sasa kwamba ile kitu iko pale ni ile amali yake, jambo la kwanza atafanya toba, wayajtahid fil amali, na atakuwa anafanya bidii kufanya matendo mema. Akasema hii ndio sababu ya kwanza ya mtu kwenda kutembelea makaburi. Mtume akatwambia fa innaha tudhakirukum al-akhirah, mnapoenda kwa makaburi mtakumbuka akhira. Akasema sababu ya pili, an yuhsina ila almayit bidua, ni kumwombea dua yule maiti, kwa sababu sasa hakuna jambo anahitaji zaidi kama la dua. Huyu shekhe amesema hizi sababu mbili ndizo sababu kubwa za mtu kwenda makaburini, pia naye aweze kukumbuka kwamba kama ametoka kwenye line aweze kurudi, kwa sababu iko siku atakuja pale kama hapo. Kuna sahaba anaitwa Buraida. Huyu Buraida anasema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yuallimuna, alikuwa mtume akitufunza nini? Idha kharajna lilmaqabir an yaqula qa'il, tunapotoka kwenda makaburini tuseme hivi: assalamu alaikum ahla diyar min almu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun as'alu Allah lana wa lakum al-afia. Huyu ni Buraida anasema hivyo. Kwa Mtume ametufunza tunapoenda kwenye makaburi tuwatolee salamu wale watu wa makaburini, tuwaombee Mungu awe katika amani, na kama kuna yoyote kuna maudhi anampata pale ndani na adhabu, Mungu amuondoshee. Hiyo ndio ile asalamu alaikum, awe katika hali ya amani. Kisha anasema Mtume akatuambia tuambie as'alullah lana wa lakum al-afia, namuomba Allah sisi na nyinyi atufutie sote madhambi. Hizi ni hadithi ambazo zinaonyesha kwamba mtu ni kitu sunna kwenda kuzuru makaburi. Sasa kama makaburi unapoenda kuyazuru yanakukumbusha akhira, je, kaburi ya Mtume inakuwaje?
Unaonaje wewe ukienda pale kwenye kaburi ya Mtume ukakumbuka kwamba huyu ndiye Mtume leo amelazwa hapa, na kama ingekuwa mtu mwingine hafai kufa ilikuwa ni huyu, lakini pamoja na kwamba katika hii ardhi hakuna kiumbe bora aliyotembea kwenye ardhi hii ila ni huyu, lakini Mtume alimwambia nini? Innaka mayyit wa innahum mayitun, wewe utakufa na kila mmoja lazima atakufa. Na kweli amekufa, akaja akalazwa wapi? Hapa. Je, ndio mimi nisife? Leo huyu Mtume amekufa, Waislamu wamegawanyika makundi makundi. Lao angekuwa yuko hai, tungekuwa hali hii ambayo tuko. Ukifikiria haya utajua kwamba kweli kufa kuko na pahali hapo kila mmoja ataenda, na utajua kwamba kuondokewa na Mtume ni msiba mkubwa kushinda misiba yote. Sasa iwe kwenda kuzuru makaburi mengine tunakubaliwa, lakini kwenda kuzuru kaburi ya Mtume iwe haifai. Hiyo kitu hata kwenye akili haiwezi ingia. Halafu sasa tuje kwenye hii hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, anamwambia Muadh bin Jabal, asa an la talqani ba'da ami hadha wa la'allaka an tamura bimasjidi wa qabri. Nataka hadithi tuelewe vizuri. Wanaopinga kwenye kwenda katika ziara Bwana Mtume wanasema ni haramu, wanatumia neno haramu. Mtu mwenye anayeishi mbali na Madina ametoka kwake kwa nia kwenda kwenye kaburi ya Bwana Mtume kumzuru, wanasema hiyo ni haramu. Wanasema ni kwanza mtu aende msikitini, kwenye msikiti wa Mtume ndio akamtolee Mtume salamu, lakini kutoka nyumbani kwake direct mpaka kwa kaburi ya Mtume wanasema ni haramu. Tuiangalie hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam anayezungumza na Muadh bin Jabal. Wewe Muadh unaenda Yaman, na huu ndio mwaka wangu na wewe wa mwisho kukutana hapa duniani. Utakapofika Yaman utapata habari ya kifo chako. Habari ya kifo chako kishakufikia, ukija Madina, kuja kwenye msikiti wangu, kisha uje kwenye kaburi yangu. Tuichambue hii hadithi vizuri. Lugha ya Kiarabu iko na kaida. Neno wala'allaka an tamura bimasjidi wa qabri, la'alla inaitwa kwamba ni harufu taraji katika lugha ya Kiarabu, ni harufu inayoelezea matarajio fulani. La'allaka tanjah, natarajia utapita mtihani wako. Hii ni kazi ya la'alla. La'allakum tattaqun, mtakuwa ni wenye kumcha Mungu mtakapofunga Ramadhani vizuri. Kwa hivyo ni kitu ya kutarajia. Laala ni harfu ya kutarajia jambo fulani. Lakini hii laala ikija kisha mbele ikaja an, mfano kwenye aya kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, hakuna an, hakuna. Lakini ikija laala kisha mbele ikaja an, baada ya kwamba ni ya kutarajia, kunaongezeka neno hapo ile mtu kutafadhali, kukuomba, kwa sababu ya hii an inakuja ni natarajia, lakini kwa njia ya kukutafadhali na kukuomba. Mtume alayhi salatu wasallam anaambia Muadh, na kuomba ukitoka Madina, na kuomba kabla hujaenda nyumbani kwako, ukiingia Madina, kabla kwenda nyumbani kwako ukiingia Madina, njoo kwenye msikiti na nakuomba uje kwenye kaburi yangu unitembelee. Na kuomba kabla kwenda nyumbani kwako upite kwenye msikiti, na kuomba upite kwenye kaburi yangu. Mtume anamuomba Muadh bin Jabal amtembelee, amtembelee.
Wewe useme kwamba ni makosa kutoka nyumbani kwako kumtembelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni kawaida Mtume akitoka safari, kabla ya kwenda nyumbani kwake, kwanza anaenda wapi? Msikitini. Hii ni kitu kinafahamika. Mtume alayhi salatu wasalam akitoka safari, kabla kwenda nyumbani kwake, kwanza anaenda wapi? Msikitini. Akishatoka msikitini ndio anaenda wapi? Nyumbani. Na elewa, nyumba za Mtume na msikiti ziko pamoja, lakini haingii kwanza nyumbani, anaingia wapi? Msikitini. Hivyo ndio alimwambia Muadh bin Jabal, kabla ya kwenda nyumbani kuja msikitini, kisha kabla ya kwenda nyumbani na kuomba uje kwenye kaburi yangu unitembelee. Hii inaonyesha kwamba hakuna makosa yoyote wala uharamu wowote wa mtu kuweka nia kuanzia nyumbani kwake kwenda kumtembelea Mtume alayhi salatu wasalam. Sasa ni hoja gani walitumia wale ambao wanakataza na wanaharamisha kwenda kumzuru Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kutoka nyumbani kwako ufai? Wako na hadithi tatu. Hadithi ngapi? Tatu. Na hizi hadithi tatu kuna mmoja ndio nguzo kubwa wanaoitegemea, na ningependa tuanze na hiyo, tuiangalie vizuri hiyo hadithi. Hadithi imekuja na Abu Huraira radhiallahu anhu. Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tushaddu rihal, la tushaddu rihal illa ila thalatha masajidi, al-masjid al-haram wa masjidi hadha wal masjid al-aqsa. Mtume anasema mtu asifunge safari, kulingana na venye wanafasiri wao, mtu asifunge safari kwenda pahala popote, ila akifunga safari ya kwenda pahala ende kwenye hii misikiti mitatu hii, pahala pengine hakuna ruhusa. Hivi ndivyo wana nini wanaifasiri hadithi kwamba mtu asifunge safari ya kwenda pahala popote pale, na iwapo kuna hiyo safari anaifunga ya kwenda pahala, basi ima aende msikiti wa haram ya Maka, ama aende msikiti wa Mtume Madina, ama aende msikiti wa Aqsa. Lakini kufunga safari ya kwenda pahala pengine ni makosa. Hii ndio hadithi walitumia kuharamisha kwenda katika kaburi ya Mtume, maanake wanasema Mtume amekataa kufunga safari ya kwenda pahala ila kwenye hiyo misikiti mitatu. Swali la hapa, kama Mtume amekataa kufunga safari ya kwenda pahala popote pale ila katika misikiti mitatu, kwanza inakuwa ni haramu mtu kufunga safari ya kwenda kumuona mamake kule Mombasa. Wewe unafunga safari kwenda kumtembelea mamako Mombasa ukamwamkue, itakuwa ni haramu, kwa sababu inakuwa kufunga safari kwenda pahala haifai, ni mpaka kwenye misikiti mitatu. Kufunga safari ya kwenda kufanya biashara yako sehemu mbali itakuwa ni haramu, kwa sababu Mtume amesema hakuna kufunga safari ya kwenda pahala popote ila kwenye hii misikiti. Inakuwa ni haramu kufunga safari kwenda pahala kwa sababu ya kusoma, ila ukifunga safari ni kwenda kwenye hii misikiti mitatu. Hiyo inaingia akilini hiyo? Hiyo akili haikubali vitu kama hivyo. Sasa kama haiwezi ingia kwenye akili na kama akili haikubali, Mtume ana maana gani? Ni lazima tuiangalie lugha ya Kiarabu. Na mimi nasema watu wajifunze lugha ya Kiarabu. Watu wa Waislamu wanang'ang'ana na lugha ya Kizungu, hatukatai lugha, ni mtu vizuri kujua lugha. Lugha ya Kiarabu watu wajifunze. Mtume anasema la tushaddu rihal illa ila thalatha masajidi. Lugha ya Kiarabu inauliza hii illa ni nini? Hii ila, muulize yeyote aliyojifunza lugha ya Kiarabu, hii ila anakuambia hii ila istithnaul mufragh, inaitwa istithnaul mufragh. Yoyote yule aliyesoma lugha ya Kiarabu Ukimuuliza hii ila iliyokuja hapa, la tushadu rihal illa ila thalatha masajidi, hii ila ni nini? Anakwambia istithnaun mufragh. Istithna mufragh inahitaji mustathna minhu katika lugha. Istithna mufragh inahitaji mustathna minhu, na mustathna minhu ni lazima aende sambamba na yule aliyotajwa pale. Yaani mfano mtu akisema kwamba majaa illa talibun, majaa illa talibun, hakuna alokuja ila mwanafunzi mmoja, utaelewa nini? Hebu nani atakayejibu hapo? Hakuna alokuja ila mwanafunzi mmoja, utafahamu nini? Ina maana hakuna wanafunzi walokuja ila mwanafunzi mmoja. Hiyo ndio maana yake. Hakuna alokuja ila mwanafunzi mmoja, maana yake ni hakuna mwanafunzi aliyekuja ila mwanafunzi mmoja. Sasa hapa unaambiwa hii ila ni mustathna mufragha, yule mwenye kutajwa baada ya ila ndiye yule yuko kabla ila. Atakayetajwa baada ya ila, huyo huyo ndiye mwenye kutajwa kabla ya ila. Na huyo mwenye kutajwa kabla ila ndiye anaitwa mustathna minhu. Ila inaitwa adatu, yenye imekuja baada hapo ni mustathna mufragh, ni istithna mufragh. Yenye imekuja anafaa kutajwa kabla ila anaitwa mustathna minhu, na ni lazima huyo kabla ila awe ndiye yule yule pale wa baada ya ila. Hiyo ndio kaida ya lugha. Mfano, mtu amekwambia la tatasaddaqa illa bifaqirin sahih, la tatasaddaqa illa bifaqirin sahih, usitoe sadaka ila kwa mtu fukara mwenye maadili mema. Maanake ako na akhlaki nzuri, ni mtu anaswali, ni mtu anaongea na watu vizuri. Usitoe sadaka ila kwa mtu fukara mwenye maadili mema. Ina maana nini pale? Usitoe sadaka kwa mtu fukara ila kwa yule fukara ambaye ako na maadili mazuri. Hiyo ndio lugha ya Kiarabu venye na nini inafunza watu. Mtume alayhi salatu wasalam aliposema la tushadu rihal illa ila thalatha masajidi, ina maana la tushadu rihal ila masjidi illa ila thalatha masajidi. Mtu asifunge safari kwenda katika msikiti ila katika misikiti mitatu. Yaani hufai wewe unaondoka hapa kwenda msikiti wa mbali, ukitakiri ule msikiti ndio bora zaidi kuliko msikiti wa Biafra. Hiyo kitu Mtume amekataa. Misikiti yote iko sawa thawabu, isipokuwa misikiti mitatu thawabu zake ziko juu zaidi. Msikiti wa Maka thawabu yake iko juu zaidi, ikafuatwa na msikiti wa Madina, kisha na msikiti wa Aqsa. Misikiti yote iliyobakia thawabu zake ni sawa, hata kama msikiti wa nyasi, msikiti wa udongo, thawabu zake ni sawa. Kwa hivyo hakuna maana ya mtu kuacha ule msikiti huko anafunga safari ya kwenda msikiti wa mbali akiitakidi kwamba ule msikiti wa mbali ndio bora zaidi kuliko ule yuko. Hiyo kitu haifai. Utafunga safari ya kwenda mbali katika hii misikiti mitatu kwa sababu ina ubora zaidi, ama misikiti mingine yote thawabu zake ni sawa. Hiyo ndio kitu amekusudia, la tushaddu rihal ila masjidi illa ila thalatha masajid. Sasa wakasema kwamba Mtume walikubali kwanza, si hata hawajui kwamba hii ni Islam mufrad, wamekubali Islam mufrad hiyo, na wakakubali hiyo ndio tafsiri yake kwamba mtu asifunge safari kwenda kwa msikiti ila katika misikiti mitatu peke yake. Walikubali, lakini wakasema kwa sababu ya kuhifadhi kaburi ya Mtume isiabudiwe, ni lazima tufasiri kwamba hakufai kwenda pahala popote Kwa ajili ya ibada. Hasa wakija na neno kwa ajili ya ibada. Hakufai kwenda pahala popote kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya kutukuza pahala pale, ila katika misikiti mitatu. Hasa wakasema mtu kufunga safari kwenda pale, kwani mtu akienda kwenye kaburi ya Mtume aenda kwa ajili ya ibada? Mtu akienda kwenye kaburi ya Mtume aenda kwa ajili ya kutukuza hiyo kaburi? Hiyo ni vitu haviko kwenye akili. Kaburi ya Mtume ni makosa kwenda kuiabudu, na si kama hata kaburi ya babako na nyanyako waliokufa zamani unakosa kunini? Kuabudu. Si la Mtume tu, hata ile ya babako na mamako hufai. Na Mtume mwenyewe ashasema, la tajalu buyutakum qubura wa la tajalu qabri ida wa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Nyumba zenu msizifanye makaburi. Hii ni hadithi ya Mtume. Na wao huzifanya nyumba zao makaburi. Na Mtume anasema nyumba zenu msizifanye makaburi, na kaburi yangu msifanye ni sikukuu, na muniswalie popote pale mlipo, swala zenu zinanifikia. Hiyo ilikuwa ni Mtume alayhi salatu wasallam. Nyumba zenu msizifanye nini? Makaburi, na kaburi yangu msifanye nini? Sikukuu. Hiyo ni Mtume anazungumza hivyo. Nyumba zishafanya makaburi. Karibu Waislamu wote nyumba wamezifanya makaburi. Wale kule makaburini Kariakoo hawaswali, hawasomi Qur'ani, hawaleti adhkari. Na nyumba za Waislamu wa Biafra, California, pala popote pale Qur'ani ndani haisomi, adhkari haziletwi, swala za sunna haziswaliwi. Sisi zimefanya makaburi hizo. Sasa utampata mtu anamkataza mwingine kwenda kumzuru Bwana Mtume na nyumba yake amefanya kaburi. Na hadithi ilianza kusema hivyo, msifanye nyumba zenu ni makaburi na msifanye kaburi yako ni sikukuu. Kwa nini mtu amesema kaburi yake msifanye sikukuu? Sikukuu inarudi kwa mwaka mara moja. Usiweke ni kawaida yako kwamba kila mwaka ndio uende ukamzuru Mtume, kila mwaka ukazuru. Nenda ukamzuru wakati ule nafasi iko. Usiweke msimu mpaka msimu. Na msipatane watu wawili ama watatu, mkienda sasa tumeweka kaida sisi kile kifika wakati fulani tuna nini? Tunaenda. Hiyo ndio kama sherehe. Ndio maana msifanye sikukuu. Watu sikukuu wanakusanyikana, wanafanya sherehe na mbalimbali. Mtume kitu kama hicho nini? Amekataa. Hajasema mtu asiende kumzuru, bali alimwambia Muadh bin Jabal na kuomba ukishatoka Yemen ukija Madina, kabla kwenda nyumbani kwako, pita kwenye msikiti wangu. Kama vile inaonekana kama anaambia kama vile mimi kutoka safari upita wapi? Msikitini, kisha na kuomba uje unitembelee pale ambapo nimezikwa. Kwa hivyo kwa ile kauli ambayo ni rajih ni kwamba hakuna makosa mtu kutoka nyumbani kwake na kwenda kumtembelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka khayra hadha al-yawm wa khayra ma fihi wa khayra ma qablahu wa khayra ma ba'dahu. Allahumma inna nas'aluka khayra hadha al-yawm wa fathahu wa barakatahu wa nurahu wa hudahu, wa na'udhu bika min sharri hadha al-yawm wa sharri ma fihi wa sharri ma ba'dahu. Allahumma inna na'udhu bika min sharri al-yahudi wan nasara wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma